Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu tunalitukuza mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Watu wote mnakaribishwa mahali hapa tupate kumwona huyu Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen. Yes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na kushukuru wewe mtazamaji ambaye unafuatilia vipindi hivi vya neno la Mungu kupitia mtandao ya kijamii, kupitia Facebook, YouTube na akaunti zingine zote.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunawakaribisha katika ibada mahali hapa kwa siku ya kesho. Ibada itaanza majira saa 10 kamili mpaka saa 10 kamili. Watu wote wa Mtwara karibu wajiange.
Mimi mtumishi wa Mungu Jacob Massaba nikukaribishe katika ujumbe wa mchana wa leo.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kipindi ambacho kinaitwa Lunch Time with the Word of God.
Haleluya. Yes. Haleluya.
Ni wakati wa mchana ambapo ndipo nakuletea kipindi hiki kizuri kipendwa kwa ajili ya kukupa ujumbe utakaokusaidia katika huduma, katika maisha, katika biashara unafanya amna namna yoyote.
Haleluya. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu sifa.
Lakini Mungu ni mwema, ataenda kukusaidia.
Haleluya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Haleluya.
Wakati unakaribisha uweze kuwatumia wengine pia hii link ili waweze pia kunufaika, maana ni wakati wa chakula cha mchana.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Oh, chakula cha mchana
Amen. Yes. Haleluya. Haleluya.
ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka hapa studio za Six Saba Mtwara.
Bwana Yesu asifiwe.
Nami mtumishi wa Mungu Jacob Massaba nakuletea.
Haleluya. Haleluya.
Bwana amenipaka mafuta kwa ajili yako.
Haleluya.
Karibu sasa
Haleluya.
tule pamoja,
Haleluya.
maana chakula hiki cha watu wote,
Haleluya. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
chakula kingi na kwa watu wote.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Tunatesti.
Haleluya! Chakula ni kingi na kwa watu wote.
Amen. Yes. Tunawakaribisha katika ibada.
Wako Bishop Jacob Massaba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes, karibu sana, na simu yangu iko hapo na kuwekea in case nataka jambo lolote, ushauri
Tunawakaribisha. Bwana Yesu apewe sifa.
ama huduma nyingineyo ya kiroho, basi unakaribishwa kwa ajili ya kufanya hapo mawasiliano. Watumie wengine pia, kwa sababu ni chakula kitamu ambacho kila mtu anastahili kula. Neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu ni chakula, ni chakula ambacho kina virutubisho vyote.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Chakula cha pekee sana ambacho kimecontain, kimebeba virutubisho vyote, na kila anayekula hakika atapata afya.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Karibu mahali hapa. Mtu wa Mungu, tunakukaribisha katika ibada siku ya kesho mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaribishe wakati tunapomalizia kushare link kwa watu wengine ili waweze kutufuatilia, nao endelea kufanya hivyo wakati nami nahitimisha hapa.
Tutakuwa na ibada kuanzia saa 10. Karibu mahali hapa mpaka saa 12 jioni.
Kuna watu muhimu kama wewe vile ambavyo ni muhimu.
Watu wote mnakaribishwa.
Ningetamani kwamba nao pia waweze kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kupata ujumbe huu muhimu sana kwa ajili yao na kwa ajili ya kila mtu.
Maombi na maombezi, neno la Mungu kwa litasikikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Watu wote mnakaribishwa.
Haleluya. Ni wakati ambao
Haleluya.
dunia imeendelea sana, mambo mengi yameendelea, lakini pamoja na hayo still tunamhitaji Mungu atusaidie.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yes.
Ni chakula cha mchana, yawezekana pia uko kazini kwako, Yesu ukapata muda wa kunisikiliza kidogo wakati unapata lunch hapo, lakini pia utajikuta umepata faida sana. Niwashukuru wale wote mmeendelea kuwa wafuatiliaji wazuri, nami nawatamkia baraka kwa jina la Yesu. Mungu awabariki kwa baraka za kumwagika. Haleluya. Mungu akubariki sana sana sana.
Haleluya.
Sasa tunaweza tukaenda sasa hewani moja kwa moja Naamini sasa utawatumia na wengine pia. Tumia na wengine pia ili waweze kunufaika.
Haleluya.
Tuma kwa watu wengine pia. Tuma kwa watu wengine pia.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu Kristo tunalibariki na kuliinua mahali hapa.
Waambie Baba yupo hewani. Yupo hewani
Wote mnakaribishwa. Haleluya.
namna hiyo.
Haleluya.
Haleluya. Ujumbe wa mchana wa leo ambao Mungu amenipa kwa ajili yako wewe na kwa ajili
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
ya maisha yako na huduma yako, itakufaa sana.
Tunawakaribisha katika ibada siku ya kesho mahali hapa.
Hapa nazungumza na wachungaji, lakini pia nazungumza na washirika, nazungumza na watu pia wanaotafuta uponyaji.
Ewe mtu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen. Yes.
Kwa ujumla wao ninazungumza nao. All in all, Mungu bado ni mwema. Haleluya. Mungu anabaki kuwa ni mwema siku zote.
Haleluya. Yesu apewe sifa.
Mungu wetu ni mwema na atabaki kuwa mwema.
Haleluya. Haleluya. Amen. Yes. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Bwana Yesu uinuliwe zaidi. Yesu Kristo, tunalisifu jina lako mahali hapa. Ewe mtu wa Mungu, tunakukaribisha mahali hapa siku ya kesho wote kuwakaribisha katika ibada.
Kwa hiyo bado dakika chache nitakuwa naendelea sasa.
Ewe mtu wa Mungu, karibu sana siku ya kesho mahali hapa majira ya saa 10 kamili ibada itaanza mahali hapa mpaka saa 12 jioni.
Dakika chache sana nitakuwa naendelea kukuletea ujumbe wa mchana wa leo. Dakika chache sana. Yes.
Haleluya. Amen. Yes. Tunatesti microphone. Bwana Yesu apewe sifa. Asante. Amen. Yes.
Amen. Basi tunaweza kuendelea.
Haleluya. Amen.
Tunaweza kuendelea.
Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen.
Ujumbe wa siku ya leo ama mchana wa leo.
Haleluya.
Chakula
Haleluya. Amen.
hiki cha mchana wa leo,
Yes. Bwana Yesu apewe sifa.
ujumbe wake umekaa kwa namna hii.
Bwana Yesu ainuliwe sana. Bwana Mungu, tunakushukuru sana.
Kwa nini watu wanataka uponyaji lakini hawamtaki Mungu?
Wewe ndio Mungu wetu, mfalme wa amani, Mungu wa majeshi, Mungu asiyeshindwa na jambo lolote.
Kwa nini watu wanataka uponyaji lakini hawamtaki Mungu?
Ewe mtu wa Mungu, karibu mahali hapa, ukutane na huyu Yesu Kristo, ukutane na huyu Yesu aweze kukufungua.
Swali ambalo linajibika kwa mfumo wa somo.
Tunakukaribisha siku ya kesho, siku ya Ijumaa mahali hapa.
Kumekuwepo na wimbi kubwa linalohitaji uponyaji, linahitaji kuombewa,
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe zaidi. Bwana Yesu, tunakutakia sana wema wako.
linahitaji kufanyiwa moja mbili tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini watu hawa ukiwaambia habari ya uzuri wa Mungu, endapo watapata nafasi katika maisha yao, imekuwa ni changamoto.
Amen. Yes. Asante.
Imekuwa ni changamoto na imenichukua muda kufanya utafiti. Kwa nini mtu anataka uponyaji na anajua kabisa kwamba anayeponya ni Mungu? Anajua kwamba naenda kwa walokole waniombee nipate uponyaji kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, lakini hayupo tayari kupokea wokovu, hayuko tayari kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mojawapo ambapo nilipotafuta katika utafiti wangu niligundua haya yafuatayo. Moja, they want miracles, not relationship. They want only miracles, not relationship. Wanataka matokeo, sio mfumo wa maisha. Wanataka miujiza, sio mfumo wa maisha. Hawataki kumfanya Mungu awe kwenye mfumo wao wa maisha ili awasaidie kila siku katika mahitaji yao ya kila siku. Lakini wao wanataka tu matokeo. Amepagawa na pepo, amelogwa, biashara imegoma, ndoa inasumbua, anataka mambo yarekebishike tu basi aendelee na maisha yake. Kwa hiyo watu wengi wanataka msaada wa haraka, lakini hawataki kubadilisha maisha, hawataki kubadilisha mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hili ni tatizo kubwa ambalo linakumba kanisa na linakumba dunia yote. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya 6 mstari wa 26 utaona kwamba watu wengi walimfuata Yesu kwa sababu ya miujiza, kwa sababu ya mkate, si kwa kumwamini na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na haya si malengo ya Mungu, wala Yesu hakulenga watu wafate mikate kwake au wafate miujiza tu kwake. Lengo la Mungu ilikuwa ni kuwafanya watu wote ambao watamfuata Yesu awafanye kuwa wafuasi wake, wamwamini Yesu Kristo, wamwamini na Mungu aliyemtuma. Haya mengine tunaambiwa shall be added, yataongezwa ama tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa utaona kitabu kile cha Yohana sura ya 6 mstari wa 26, utaona kwamba watu wengi walimfuata Yesu kwa sababu ya mikate na miujiza, lakini si kwa ajili ya toba. Mtu anayo dhambi, unayo makosa, unajua kabisa unakosea, tenda dhambi, unavuruga mambo, hauko sawa na Mungu, mahusiano yako hayako sawa na Mungu, na inafika wakati umekamatika, una tatizo, unaumwa kiasi cha kufa, uko kwenye kitanda, umebanwa, mambo hayako vizuri, unaamua kunyosha njia kwa lengo la kupata msaada wa kutoka mahali umenasa, lakini si kwa lengo la kufungua moyo wako ili Bwana Yesu apate kuingia. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wanataka faida za Mungu, siyo mapenzi ya Mungu. Wanataka faida zinazotokana na Mungu. Watu wanataka faida ambazo zinatokana na Mungu, lakini siyo mapenzi ya Mungu. Haleluya! Kwa hiyo kinachowafanya watu wamtafute Yesu, wakimbilie kwenye maombi, wakimbilie kwenye huduma, ni kwa sababu ya mahitaji yao binafsi. Wapo tayari kutimiza masharti mengi mengi mengi, lakini hawapo tayari kufungua moyo ili Yesu aingie ndani ya mioyo yao. And the big mistake ambayo tumeifanya watumishi wa Mungu, wakati mwingine tunafurahia kuwaombea watu wapate kufunguliwa, halafu wanarudi tena kwenye dimbwi wakiwa hawana Yesu. Nitoe wito kwa watumishi wa Mungu, kwa kanisa la Kristo duniani, tutumie nafasi hii, kila mtu ajae mwambie uzuri wa Yesu, mwambie uzuri wa Yesu. Akimpata Yesu atakuwa amepata jambo kubwa kuliko uponyaji ambao angeupata halafu akarudi dhambini. Haleluya! Kwa hiyo hii ni utafiti wangu, nikaona kwamba watu hawa, Biblia inasema katika Mathayo 15 mstari wa 8, watu hawa wananiheshimu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Yaani unakuta kuna watu uko nao wako katika ibada, wanyenyekevu, watiifu, lakini kuna dhambi za ndani ambazo wamezificha. Wapo tayari watoe fungu la 10, wapo tayari wawe waaminifu kwenye ibada na ratiba za kanisa na shughuli zote watazifanya, lakini si kwa habari ya kuacha uzinzi, si kwa habari ya kuacha usengenyaji, Si kwa habari ya kuacha kutoa rushwa, hapo hawako tayari. Ukitaka kukosana nao walazimishe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikagundua kwamba hawa watu kumbe wamejivika mavazi ambayo sio yao, hawakustahili, ama mavazi walioyavaa na kile kilichomo ndani hakifanani. Dhambi ni mbaya sana, ni kama kaburi. Kaburi zuri limejengewa, mengine yamewekwa na marumaru tiles, yamewekwa na misalaba na vitu vizuri, lakini ndani yake ni uozo tu, ndani yake ni uozo tu. Kumtaka Yesu kwa ajili ya uponyaji bila uponyaji wa roho kwanza, ndani yake ni uozo tu. Waamuzi sura ile ya 2 mstari wa 18 hadi 19 utaona pia wana wa Israeli walimtafuta Mungu tu wakati wa shida, lakini wakati wa amani walimwacha Mungu. Wana wa Israeli wakati wameona kwamba sasa njaa imewapiga na hawana chakula, wakamsemesha Musa. Walipoona hakuna maji wakamsemesha Musa. Lakini siku Musa alipochelewa kushuka, hawakuwa na subira juu ya Musa, wakaamua watengeneze ndama wa dhahabu ili wapate kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Tunao watu wengi katika makanisa leo, tunao watu wengi katika nyumba za ibada leo, hawana subira na habari ya Mungu. Ni kama wana wa Israeli wanasema Musa mwenyewe amechelewa, hatujui kilichompata, huenda amekufa. Wanakosa subira. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninatoa wito, mwana wa Mungu, uwe na subira. Amen. Mungu hachelewi, Mungu atakutendea. Uwe na subira. Na mimi ninakuombea baada ya hili somo ambao ni lunch time, nitakuombea ili uwe na moyo wa subira. Katika kusubiri kuna baraka, kuna thawabu. Ibrahimu alisubiri miaka mingi, mwisho wa siku akapata mtoto na mke wake Sarai akiwa ni mzee kabisa. Subira yavuta heri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wahenga walisema subira yavuta nini? Heri. Haleluya. Heri maana yake ni baraka. Na jambo la tatu linalopelekea watu kwa nini wanataka uponyaji wa Mungu lakini hawamtaki Mungu. Jambo la tatu, hawapendi kutii. Yaani kuna rebellion against surrender. Hawataki kutii. Uponyaji hauhitaji utii wa muda mrefu, lakini kumfuata Mungu kunahitajika. Uponyaji hauhitaji utii wa muda mrefu eti ndio pona, lakini kumfuata Mungu kunahitajika kutii na kubadilika. Si kama nimeeleweka? Uponyaji hauhitaji muda mrefu. Naweza nikakuombea sasa hivi ukapona hapo hapo pa, lakini kumfuata Mungu kunahitaji bidii, kunahitaji kutii na kubadilika. Huwezi kumfuata Mungu, huwezi kuambatana na Mungu wakati una tabia ambazo Mungu hataki, hazipendi. Hauwezi. Lazima ukubali kubadilika, lazima ukubali mtii, uwe mtiifu, kubali utiifu. Uasi ni kama dhambi ya uchawi. Samueli wa kwanza sura 15:23. Uasi ni kama dhambi ya uchawi. Samueli wa kwanza ile 15:23. Hapa tunaona mfano wa mtu mmoja Naamani alitaka uponyaji bila kutii. Naamani kwa sababu ni mtu mkubwa, jemedali, ni mtu mkubwa katika kikosi cha jeshi, anaweza kupanga vita na akapigana na akashinda. Anapewa utaratibu. Huo utaratibu kwake ikaonekana ni shida. Natusaidia sana. Naamani alitaka uponyaji bila kutii. Alitaka tu labda atamkiwe neno au awekewe mkono ili apone. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia nenda kaoge katika mto wa Yordani. Maana yake ni nini?
Mtumishi wa Mungu alitaka kumfundisha Naamani utiifu na kumfata Mungu na kukubali kubadilika ili unyenyekevu uwepo. Naamani alienda na mavyeo yake, akitarajia aponywe na mavyeo yake. Mungu unapomwendea kuna vitu lazima uviweke kando, alafu Mungu akushughulikie. Alipokubali kuweka kando mavazi yake na kila kitu, akaingia kwenye maji. Piga mara ya kwanza hola, piga mara ya pili hola, ya tatu hola, ya nne, tano, sita, saba, akatakasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaweza kutazama moyo wa Naamani ukalinganisha na watu wa leo wanaotafuta uponyaji bila unyenyekevu, bila kumtii Mungu wala bila kubadilika. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Kwa Naamani alitamani apokee uponyaji aendelee na mambo yake, na ndivyo ilivyo. Alipopata uponyaji Naamani, sijaona tena mahali Biblia ikaandika kwa habari yoyote juu ya Naamani na kuhusiana na mtumishi wake ama kuhusiana na mambo ya imani. Jambo la nne, kwa nini watu wako tayari kutaka uponyaji kupitia jina la Yesu lakini hawako tayari kuokoka? Wanaogopa kuacha dhambi zao. Watu wengine wanafurahia dhambi zao. Wapo tayari. Sikiliza, sikiliza nikwambie, wapo wanafurahia dhambi zao, wapo tayari kuombewa lakini sio kuokolewa. Kuna wengine mifumo ya maisha yao ni mifumo ya dhambi. Mifumo ya maisha yake ni mifumo ya wizi na unyang'anyi ofisini, bila kupiga maisha yaendi. Wengine mifumo yake ni uchawi, bila kwenda kwa waganga wa kienyeji, nafasi alionayo, cheo chake kitachukuliwa. Kwa hiyo inapokuja swala la kuachana na hayo mambo, hayuko tayari kwa sababu atapoteza heshima hapa mjini. Haleluya. Kwa hiyo maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana 19 kwamba Yesu alikuja. Ukisoma Yohana 1:1 utaona Yesu anaelezea hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Ilitokea 1 2 3. Sema kwamba nalikuja kwao wakanikataa. Yesu alikuja kama nuru, walimkataa. Haleluya. Kwa hiyo wasema walipenda giza kuliko nuru, kwa kuwa matendo yao yalikuwa maovu. Yohana 3:19. Walipenda giza kuliko nuru, kwa kuwa matendo yao yalikuwa maovu. Kimkubali Yesu ni sawa na kuwasha taa gizani, na kama kuna vitu vilifichika, manake vitawekwa wazi, vitawekwa hadharani. Sasa hii ni changamoto. Haleluya. Herode alifurahia kumwona Yohana Mbatizaji akihubiri, hakuwa na shida. Yohana Mbatizaji anapiga injili, anahubiri, anabatiza, hakukuwa na shida. Shida ilikuja wakati wa kumwambia kosa lake Herode. Kuna watu wanakufurahia kwa sababu unawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kuna watu wanafurahia huduma fulani kwa sababu zinawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Dhambi haikemewi, watu hawarekebishwi, watu hawaadabishwi. Kwa sababu hiyo mtu amejijazia kundi kubwa la watu wasio na safari ya kwenda mbinguni, wanapenda giza. Herode hakumkamata Yohana hapo kwanza, lakini siku aliposema kwa habari ya mwanamke aliyemuoa kwamba si wa kwake, kwamba hakustahili, hapo ndipo umauti Yohana ulipomkuta. Na kama na nyimbo zilipigwa, tonane milele, tonane bandarini kule, tonane milele, tonane bandarini kule, upozwa kila kwa damu Oh no. Yaani nyimbo zikaimbwa. Kwa nini? Yohana amegusa dhambi ya Herode, mauti ukamkuta, umauti ukamkuta. Watumishi wengi wanaogopa kuisema kweli kwa sababu wanaogopa mauti. Mauti iko na namna nyingine, tafasiri nyingi. Wanaogopa kuliambia kundi kweli, maana watatawanyika, kanisa litabaki jeupe. Yesu ni kielelezo wangu, kielelezo chako. Hakuacha kuambia kweli waliokuwa wanafuata mikate. Maandiko yanasema miongoni mwao wengi wakarudi nyuma, na ndipo lile swali Yesu anauliza, hey Petro, vipi wewe, inakuwaje? Tunaenda hauendi? Akasema twende kwa nani Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu usiogope kusema kweli. Wakwako watabaki kuwa wakwako, walio upande wako watabaki kuwa upande wako, wala usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaogopa kuacha dhambi kwa sababu zinawanufaisha, zimewaweka hapa mjini. Maisha yako unaendesha kwa ukahaba, unaendesha kwa kuuza bangi, unaendesha maisha kwa kuuza madawa ya kulevya, cocaine na vitu vingine. Tena una maisha mazuri, unajiuliza kama utakuja kwa Yesu itakuwaje? Mimi nikwambie, Yesu ni jibu. Yesu ni njia, kweli na uzima. Atakupa uzima. Yesu atajibu hayo maswali. Ninaweza kujitahidi mimi kukujibia maswali, lakini uhakika ni kwamba utakapokuja kwa Yesu atakujibia hayo maswali yote. Herode alifurahia injili ya Yohana, lakini siku alipoguswa alikasirika. Haleluya, haleluya. Katika utafiti wangu, jambo la tano niligundua kwa nini watu wanamtaka Yesu, wanataka uponyaji, hawamtaki Yesu. Jambo la tano ni kwamba wanamtaka Mungu kama insurance, sio Bwana wa maisha yao. Wanamtaka Mungu kama bima, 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 just bima, insurance, sio Bwana wa maisha yao. Wanataka kuombewa ili mambo yao yaokoke, mambo yao yaende sawa, maisha yao yaende sawa, biashara zao ziende sawa, lakini hawataki Mungu aongoze maisha yao. Soma kitabu cha Hosea sura ile ya 7 mstari wa 14, utaona kwamba mnamtafuta si kwa ajili yangu, bali kwa ajili ya kile mnachopata. Ile Matendo ya Mitume 8:18 hadi 19 utaona Simoni mchawi alimfuata Petro na Yohana, akawa ni muumini mshirika ndani ya hekalu. Lakini siku Yohana na Petro wamefanya miujiza, Simoni akashtuka akasema, jamani, oya vipi, imekuwaje, shingapi hapo na mimi nipate hii hapo kamzizi? Alifikiri kwamba wanatumia kamzizi, ndipo walipogundua kwamba huyu jamaa kumbe bado hajaokoka sawa sawa. Haleluya, haleluya. Simoni mchawi alikuwepo kwenye nyumba ya ibada, alimfuata mtume, alimfuata apostle Petro, Apostle Peter and Apostle John. Haleluya. Lakini akiwa hajabadilika. Tuna watu wengi wanatufuata wakiwa hawajabadilika. Tuendelee kukaza kamba, kwa neema ya Mungu watabadilika. Tuendelee kuwaombea, watabadilika. And I pray today. I pray today for you. Hallelujah. Na kuombea, mimi nakuombea leo ubadilike kwa jina la Yesu. Na sababu nyingine ya sita, maana hii ni lunch time with word of God, kwa hiyo sio somo refu sana, ni chakula tu cha mchana ili upate nguvu urudi tena kwenye kompyuta yako. Cheze cheze na invoice, cheze na mafaili, cheze cheze na pending documents, naona, ili uweze kuzitoa bosi wako asikusumbue. Kwa hiyo sababu nyingine katika utafiti wangu ni kwamba nikaona wanataka kupona kimwili, si kiroho. Kwa nini? Kwa sababu ukimkubali Yesu unapona kiroho, halafu anakuponya na kimwili. Badala yake wao wanamtaka Yesu Anayeponya kwenye mwili ili maisha ya rohoni, maisha ya giza yaendelee kama kawaida, business as usual. Mnanielewa mtu wa Mungu? Marko 8 mstari 36. Itakufaa nini ukiipata dunia yote na ukapoteza roho yako? Ni hasara kubwa kupata uponyaji wa mwilini kuliko uponyaji wa rohoni. Soma Luka ile Luka 17 mstari wa 11 hadi 19, utaona kwamba wenye ukoma waliponywa walikuwa ni 10, lakini mmoja tu aliyerudi pia kumshukuru Mungu, kumshukuru Yesu. Haleluya. Naweza kusema katika 10, 9 waliondoka, mmoja aliokoka akakubali kuambatana na Yesu. Je, mchana wa leo kati ya wale 10 wewe ni wale 9 au ni yule mmoja? Ujiulize. Kama unataka uponyaji wa mwilini tu, wewe ni miongoni mwa wale 9. Kama unataka uponyaji wa roho, wewe ni yule mmoja aliyekubali kumfuata Yesu. Haleluya, haleluya. Sababu ya saba ambayo inapelekea watu watake uponyaji na bila kumkubali Yesu kuwa ni Bwana wa maisha yao ni kwamba kutokufahamu nafasi ya Mungu kwenye maisha yao. Baadhi hawamuelewi Mungu, wanahitaji kufundishwa, si kupongezwa tu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunatumia gharama kubwa kwenye mtandao, tunaunga mabando intaneti ili tukufikie kila mahali, tukupe elimu kuhusu Mungu, yamkini ukaelewa kwa mtu ambaye alikuwa haelewi na ukafanya maamuzi sahihi yatakayokusaidia. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kama maarifa yakikosekana, watu pia wanaweza kufanyaje? Kuangamizwa. Samaria walimwabudu Mungu kwa kukosa mafundisho sahihi. Mnaelewa? Wafalme wa Pili ile 17:33 hadi 34. Wafalme wa Pili 17:33 hadi 34. Jambo la nane na la mwisho, nyakati za mwisho. Kwa nini watu wanataka uponyaji tu, hawamtaki Yesu? Ni nyakati za mwisho. Watu wanataka vitu vya haraka, instantly au instant Christianity. Haleluya! Wanataka vitu vya haraka. Watu wanataka muujiza wa dakika 5, si safari ya Ukristo. Hawataki safari ya maisha ya Kikristo, ila wanataka muujiza wa dakika 5, wadake mambo yao, kesi zao ziishe. Watu wanataka kesi zao ziishe za kimwili, lakini za kiroho hawataki ziishe. Katika siku za mwisho watakuwepo wenye watu wa hatari, watakuwepo watu wenye sura za utauwa, lakini wakiikana nguvu za Mungu. Waraka wa pili wa Timotheo 3:1-5. Ninapohitimisha, muhimu sana hii, uponyaji hauokoi. Yesu ndiyo njia ya wokovu. Uponyaji, ukiombewa ukaponywa kwa jina la Yesu, sio kwamba umeokoka. Ng'o, hujaokoka. Wewe ni mpagani uliyeponywa na Yesu. Yesu ndiyo njia ya wokovu. Ukitaka wokovu ni Yesu, kumkubali. Yesu aliponya wengi, lakini aliwafundisha kwamba lengo la miujiza ni kumrudisha mtu kwa Mungu. Alifanya miujiza mingi mikubwa, lakini akiwa ametarget kwamba awarudishe watu kwa Mungu, sio kumfanya mtu abaki katika dhambi. Soma ile Yohana 5:14, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lilo baya zaidi. Unapofunguliwa, unapomokoka, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Haleluya. Hitimisho, watu wanataka uponyaji bila Mungu kwa sababu wanataka suluhisho la haraka. Moja. Mbili, hawataki kubadilika. Tatu, wanakimbia utii, hawataki kumtii Mungu. Nne, wanapenda baraka kuliko mbariki, yaani wanapenda baraka zinazotolewa na si hawampendi anayetoa hizo baraka, na wanatamani miujiza kuliko maisha matakatifu. Lakini kusudi la Mungu si tu kuponya, Bali kuokoa roho ya mtu na kumpa maisha mapya. Hilo ndio kusudi la Mungu. Mimi ni mwalimu wako wa leo, Mwalimu Jacob Massaba, mchungaji wa kanisa la Seki hapa Sabasaba Mtwara. Seki, nyumba ya sala kwa mataifa yote. Mungu akubariki. Kama una wazo na maoni unaweza kuniandikia hapo, na kama unasikia kuguswa na huduma hii unaweza ukachangia sadaka kwa ajili ya Injili. Namba ya simu iko hapo. Wewe tuma tu sadaka ili mwisho wa mwezi tuunge bando tuwafikie na wengine pia. Sadaka yako ni muhimu. Usiwe miongoni mwa wale wanaopenda kusikia pia na wewe ukashindwa hata kutoa sadaka. Toa sadaka kwa ajili ya Bwana ili kazi ya Mungu ipate kusonga mbele. Na nipo tayari kuomba kwa ajili ya mtu yote. Nitumie ujumbe kwa njia ya WhatsApp, nitakuombea. Maana yawezekana uhitaji wako hausingependa ujulikane hapa, lakini wewe unaweza kunitumia kwa njia ya WhatsApp au text ya kawaida, ama unaweza ukaandika kwenye ukurasa wangu wa Facebook, nami nitakuombea. Lakini sasa niombe kwa ajili ya pamoja kumshukuru Mungu Baba, na kushukuru kwa ajili ya ujumbe, na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu, na kushukuru kwa ajili ya Mhando Kisen ambaye Bwana umembariki na wengine wengi ambao wanafuatilia. Uwabariki, mbariki baba huyu alipokaa hapo, na bariki kiti ambacho umekikalia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami sasa ninatangaza vita kinyume na wanaoinuka na wewe. Hicho kiti ni cha kwako, Bwana amekupa hapo, nyayo zako zimekanyaga hapo, asiwepo wa kukutoa kwa jina la Yesu Kristo, maana Bwana anakuhitaji. Kazi hiyo ni ya kwako na Bwana anataka kutumia ukiwa hapo. Bwana akutunze, kila mishale itakayoruka usiku, mchana, asubuhi isikupige kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ambaye Bwana amenipa na mimi namwamini na amekuwa akitenda kwa utukufu wa jina lake, akutendee yaliyo makuu kabla mwaka hujaisha, akutendee yaliyo makuu kabla mwezi hujaisha, akupe furaha kwa jina lake Yesu Kristo. Pokea furaha, pokea amani, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Lakini kumbuka, tunza mahusiano yako na Mungu ili uwe na mwendelezo wa baraka, baraka ambazo hazina ukomo. Yote haya naweka mikononi mwa Mungu katika jina la Yesu Kristo, naomba kushukuru. Amen. Uwe na mchana mwema. Hiyo ndio lunch time with Word of God na Mwalimu Jacob Massaba kutoka Mtwara. Okay. God bless you. Thank you. Asante.